Pambio inaimbwa, Daudi ameshindwa kujizuia, akainuka sasa na tumbo lake foko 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 foko. Wayahudi walikuwa wavai suruali, wanavaa majoo na makanzu, yale makanzu peku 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 peku. Yuko jamaa amekazana hapo. Sasa mke wake mdogo, bi mdogo akajikwaa, huyu mheshimiwa vipi ananidhalilisha namna ile, haya manyama yake, ilo tumbo lake ananidhalilisha. Sasa hawezi kusema mbele ya kadamnasi. Akavizia jioni, wako chumbani kwao, mama, vijana wa siku za mwisho wanasema akafunguka, akachomoa koki, amefunguka mama. Baba, maana unamwita mfalme, yeye anamwona ni mume wake tu. Wewe baba nani? Ulikuwa na maana gani mchana? Wapi mama tena? Kule kanisani. Wewe baba mzima na tumbo na kitambi. Ulikuwa na maana gani? Ulikuwa na maana gani? Unanidhalilisha namna ile. Unanitirisha aibu. Daudi alikuwa mstahimilivu, hakujibu kwa haraka. Na ndivyo walivyo watu waliojaa roho. Wewe watakuacha ufunguke mpaka umalize. Ametulia tu. Anasikilizia umalize ufunguke. Mama amefunguka, amefunguka, amefunguka mpaka koki ya mwisho imeisha. Mzee anauliza, mama umemaliza? Anasema ndio nimemaliza. Daudi anafungua kinywa chake. Sikiliza mke wangu. Yaani ule muda ulipokuwa unaniona pale wakati sanduku linakuja, mimi nilikuwa mbele za Bwana. Yaani ile time ulikuwa unaniona, mimi nilikuwa mbele za Bwana. Kama ulikuwa unaniona, unaona wale wafanyakazi wangu, unawaona washirika wangu, unaona sio wazee wangu wa kanisa, sio mimi nilikuwa mbele za Bwana. Nisikilize mke wangu. Mimi ninapokuwa mbele za Bwana nitashuka, nitayeyuka, nitanyenyekea, nitaanguka, nitagaragara. Alafu huyo Bwana ndiye atakayefanya kazi ya kupiga kampeni ndani ya hao jamaa, waseme hatuna mfalme ila Daudi peke yake, hakuna mwingine ila Daudi peke yake. Ndicho kinachotokea. Mtu Daudi nampenda huyo. Yeye anasema mimi najua nini pandisha chati ni nani. Chati yangu haiko kwako, chati yangu iko mbele za Bwana. Na nikikaa mbele za Bwana, Bwana atapandisha viwango, nitaonekana mtu wa baraka kwake. Kumbe yale mazungumzo yako Mungu anasikiliza. Ndio ajabu ya Mungu. Hata mambo ya chumbani mko wawili anasikiliza. Yawe ya ukweli au ya hovyo hovyo anasikiliza. Yuko hapa anasikiliza mzee. Mungu akaamua kurudisha itikio katika mazungumzo wale. Ameinuka Mungu mwenyewe sasa, mwenyekiti wa kikao. Tena yule mwenyekiti alijipa mwenyewe, maana hakualikwa, hawakuomba wale. Mama alikotoka alikuwa amekasirika alikotoka. Ameshachuka, hawakuwa na muda wa kuomba. Amefika amemdaka tu pa, niambie baba. Huna adabu. Aliyekupigia debe ni mimi. Aliyekupandisha ni mimi. Adhabu yako sasa, hutazaa, utashuka kaburini hivi hivi. Ingekuwa tu yule mama itakuwa anapozikwa na kijinga mgomba kwamba hiyo laana nendaga nayo, huna wa kumlaani huku nyuma. Wewe ukifa kufaka hivyo hivyo, huna wa kumlaani. Na nikwambie rafiki, na mimi nakwambia hivyo hivyo, nimekuja nikwambie tu ukweli. Najua ningetaka jumbe za kukubariki ningeletaje, lakini naomba tuseme ukweli. Hali yako ni mbaya. Aliyeloga vyama ni washirika wasio na roho. Ndio wameloga jimbo mzee. Mchawi hayuko London. Wako watu hapa hawajajaa roho. Leo lazima wajae roho ili vyama vifufuke, ili vyama vipate nguvu tena, ili vyama viinuke. Lazima wajae roho. Hivi ninavyofundisha na ile, nataka utengenezewe shauku ya kumtaka roho mjazaji wa kumtaka roho alete uamsho kwako. Michango inasumbua. Kuna watu wako hapa wanakula ugali wanaosonga hapa hawajatoa 100. Alafu kwenye kudaka ugali pale namba 1. Unapowahi kwenye foleni ubaki unajihoji, nilitoa shilingi ngapi nyumbani? Wako hapa wananiangalia macho makavu na mimi sikuogopi, na mimi natoa ya kwangu ya ugali sasa. Hali yako si salama wewe. Wako hapa hajaleta mchango kwa chama, hajatoa mchango kwa mwenyekiti, na hapa hajaandikisha pale, halafu kwenye ugali namba 1. Sijasema msile, mtaiona mkurugenzi. Mimi nasema watu wasio na roho. Na ndio wanaologa chama cha jimbo. Chama cha Geukia kushoto kulia. Ukiona amenuna ndo hao hao. Kwa sababu majina yao. Wewe piga tu left right. Ukiona amekasirika ndo hao hao. Ni ngapi zinakuja? Sio mnakuwa na hela za umisheni hapo. Sio kwenye makambi mnakuwa na umisheni. Ngoja ifike kwenye umisheni wanateleza watu kama kambale. Wanateleza kama kambale, sha hayupo kateleza. Sha, hiyo ni alama ya watu waliopoa. Mimi nimetumwa kama nani? Kama Habakuki. Wewe nafufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza rehema yako. Nimekuja kuleta ufufuo. Ni ufufuo kwenye chama kwa mchungaji wangu. Wakati ule mwezi wa 10 tunaandaa sikukuu ya simu. Sisi kanisa la kwetu tulikuwa tuna utaratibu huu. Hatugawani mchango kama chama cha siasa. Sisi viongozi tunaweka hitaji mbele. Jamani, hitaji letu tunataka tupate shilingi kadhaa. Kwa kila mtu sawa sawa na mafanikio yake anapunguza mgao. Hivyo ni viwango vya juu sana vya kiroho. Ndio. Watu wenye viroho vya nusu kilo huwezi kumwambia toa kwa hiari hapo. Kuna watu wanateleza, nenda wengine hata kwenye sadaka za sheria, zaka. Wamepiga panga Januari mpaka leo tuko mwezi wa gani? Oktoba. Ukienda kwenye jina lake ni deshi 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 deshi. Yaani yuko pale. Hakuna zaka toka Januari. Lakini kwenye hapa tulipo hapa baba askofu amevaa amepaka mafuta. Wengine mafuta ukienda kwenye chumba chake cha kutokea utafikiri dispensary ya nani pale. Wako hapa na wananiangalia. Maana na mafuta mdomo tap kimemaliza na paki. Anachukua kingine anaweka hapa. Top hesabiaga vingapi hivyo? Anapaki. Anachukua kingine anachora hapa. Shwa, amemaliza. Anakuja kingine kwenye nani kwake. Anapiga white, hicho ni kichupa moja. Black cha pili, red cha tatu. Uchanganya hapo. Akitoka hapo anakuja kingine anachora humu. Ila kuna kichupa kile kingine nikasema mimi hata ningezaliwa mama hiki kingenishinda. Kipo kingine kile anachukua anapaka humu. Sasa kipaka humu midomo ile toka asubuhi mpaka jioni hakuna kula ndizi wala mua. Anashinda toka asubuhi. Midomo toka asubuhi tu. Mtumishi wa Bwana huyo. Nikasema mimi ningekuwa mama hiki kingenishinda hiki. Maana hiyo adhabu nisingeweza hiyo. Sijasema usipake. Hayo unaelewana na mchungaji wako, usiingilie huko. Mimi nafundisha habari za roho. Huyo amepaka kichupa hicho, halafu anakuja kwenye zaka eti hela hana. Hivi ni kweli? Kichuma ke barabara na lori ke barabara. Keti se keti se keti isia mdomo silipo. Keti se mfui siliko. Keti se hapa silipo. Mara kuifungu ya kumitoro. Lori isa mdomo se usiazo mmasika barabara. Ugonjwa ulionao ni muunganiko wako na Roho. Shida ulionayo ni connection yako na Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu kazi yake moja, anamfunua Kristo halisia kwako binafsi. Mtu akimfahamu Yesu wa kwake, hiyo haimpi shida. Mimi nafikiria nianzaje kuiba zaka ya watu? Yesu amenichomoa kwenye kabila lisilo na sifa, yaani kabila ambalo halina sifa. Shule tulitoroka, maji ni mkwe, kidato hatukutani navyo. Unawezaje kutoa mtu kwenye kabila hili halafu kamleta hapa? Nikisha kumbuka leo ameniketisha pamoja na wakubwa kuhubiri mbele ya baba askofu mkuu makamu, sio kazi ndogo. Kuhubiri mbele ya dokta, sikiliza jina lake. Mimi jina la kwangu ni very easy kabisa, simple. Wale sema tu Burton Sanga, lakini taja jina la mheshimiwa. Sasa sielewi kinaanza kipi, Reverend au inaanza dokta, sielewi. Hapa hujafika kwenye jina lake, Niwie radhi bwana. Maana hawa siwezi kuwatumia sasa. Nikutumie, naomba uje tu brother. Angalia Mungu alivyo ajabu. Wewe kwa sura yako ulionayo, vile ulivyo. Yaani hata mtu akinunua kitu wakupe nyongeza, mtu apokee sura yako. Mungu amekufanya unaolewa. Alichofanya akalikamata ni baba, akiruhusu kuachana na kuoa wachungaji watazeeka. Akasema kilicho umekaa hapo kwa sababu ya amri ya Yesu. Kama Yesu anasimama hapo, huna ndoa wewe. Halafu bila aibu una maliza, maliza, hujaniita wewe. Hujaniita wewe. Hukuniambia wewe njoo hapa. Mimi nafikiri mtu mwenye akili timamu atajipendekeza kwa huyo. Mtu mwenye akili sawa atajipendekeza kwa huyo mheshimiwa. Maana akabadilisha kibao. Amelikamata lile baba na masuli misuli yake, anakuvumilia wewe. Jamani. Michango yenyewe shilingi ngapi wapendwa? Ndio hii 5,000. Tena 5,000 sio wamekushtukiza. Toka mwanzo mwaka jana. Mtu amepotezea. Ndonya wamesema mchele debe moja. Chama kina washirika 100. Wanakuja hapa na mkurugenzi hapa anapata tabu. Nitamalizaje kambi? Maana mchele hamna. Mafuta waliambiwa lita moja hamna, amepotezea. Alafu hapa malalamiko kele kele. Mwenyekiti hajapata ugali. Wewe ulitoa ngapi? Mambo mengine hayahitaji kwenda shule kuelewa mambo. Toka hapo mnamwacha akaote moto kwa maana mmekula umeme wake, mmekula maji yake, toilet mmejaza. Kuvuta nani pale ni kazi. Wanataka ile stand isaidie kuvuta toilet. Wewe mtu unapotezea. Anakuwa kama haoni yuko hapa. Mama amekauka kabisa na mlazia haogopi. Na mimi sikuogopi, najikaza kabisa kwamba hali yako si shwari, lazima ujazwe roho leo. Hizi wazo la mwisho kwa leo tulisubiri inayokuja. Kwa leo nikumalizie, usikachoka sana. Tunasema niko kwenye maana ya uamsho. Nitakapokuwa nazungumza uamsho tu tunakwenda pamoja. Kamati ninapozungumza mwisho wa uamsho nataka kusema nini? Uamsho ni uhai wa kiroho unaomfanya mtu kutekeleza majukumu yake ambayo ndio sababu ya yeye kuokolewa na kuwepo duniani. Uamsho ni uhai wa kiroho unaomfanya mtu kutekeleza majukumu yake. Hakukuleta kwa mkosi. Hapana. Hakukuleta kwa mkosi. Amekuleta hapa kwa kusudi maalum. Unasomaje kwenye kitabu cha Wakorintho? Anapogawa karama na vipawa. Soma mama moja hapo mara moja. Ile ni 12, twende mara moja. Uhubiri na mwandishi wa kitabu cha Wakorintho anajaribu kueleza kwamba kila mtu aliyeko kanisani ameletwa kwa kusudi la Mungu. Hakuna mtu hapa kwa bahati mbaya. Hayupo. Yaani hapa hakuna mtu amekuja kwa bahati mbaya. Umeletwa kwa mpango halisi wa Mungu. Kule kanisani uliko hakuna mtu kwa bahati mbaya. Uko pale kwa mpango kamili wa Mungu. Kila mtu kwa kazi yake. Alipokuwa anaokoa brother hapa, cameraman alijua huyu nitamjaza roho atafanya kazi ya kuwakamerea na makamera. Haifahamu. Una kila kani ondoka brother, njoo tukameria hapo nani? Kamera hapa. Simama hapa. Kunyonga nyonga tu. Yeye leta akajua nitamjaza roho huyu. Huyu atakuwa baraka kanisani kwa kufanya aliyofanya. Ndicho alichokuwa amefanya Mungu. Huu ujuzi wengine hatujui. Hapa tunaona magorogojo tu hapa tuelewi. Hapa somo hatuelewi. Lakini anafahamu. Lakini alipokuwa akajaza roho, wengine ameweka hapa kuimba. Anasema mama Rubanda, yeye kuimba hajui, wewe ni wenzangu na mimi. Namkumbuka mchungaji wangu. Mchungaji wangu kuimba ni mashariki na magharibi. Akihubiri ili tuombe. Tunasema haya sasa simama, ameshahubiri amemaliza. Simama sasa tukaimbe wimbo, tumshukuru Mungu. Utasikia cha kutumaini sina ila na Yesu. Sina hivi mtaitikia sasa? Kanisa lote tunabaki tumeganda. Hatuwezi kuitikia, hatuwezi kucheka maana ni baba mchungaji. Yaani kuimba ni mashariki na magharibi. Yaani yeye anaenda njia hii, Kwenye jukwaa, tongee jukwaa, unashangaa wingu limeteremka, nashangaa Yesu amehama, anatembea hapa, nguvu zinawaka, yuko hapa. Maana nataka kusemaje rafiki? Nataka kukwambiaje? Huyu ndugu Yesu anagawa vipawa kwa njia ya Roho. Hakuna mtu amekuja kwa bahati mbaya. Huwezi kuimba, lazima utahubiri. Huwezi kuhubiri, fundisha. Huwezi fundisha, lazima utatoa. Leo kuna washirika hawana kazi kanisani, ni vipeto, ni vigunia vya ndokani. Yaani wako watu kanisani ni kama kigunia, akikaa ni kama sheria ya Waajemi na Wamedi, halibadiliki neno. Anaanza mwimbishaji hapa, anaita kwaya ya sijui ya wanani ya Ebeneza, wanarudi Ebeneza, wanageuza kwaya ya WWK, wamemaliza WWK, nageuka mtumishi wa Bwana. Kwaya ya CS, wale wa mafungu ya 10, wale wa shukurani. Nataka nikuulize, aliyekuajiri wewe kuwa trafiki hapa kanisani nani? Fanya wewe kuwa trafiki wa kanisa hili nani? Maana kuna watu wamejiajiri wenyewe, ni matrafiki wenyewe. Sisi hatujaajiri watu wa sapo ile. Yeye akimuhusu chochote, sadaka hawezi, kwenye mamchango hawezi, kwenye maombi ndadi, kwenye mkesha mma, kwenye utoaji na wewe ni mwana wa Mwigane. Kuna kitu Mungu ametuletea kanisani, lakini kwa nini hujui? Una shida kwenye muunganiko na Roho. Roho akishapata nafasi ndiye anayekawa vipawa. Alipokuwa anakwenda kwenye familia ya Dr. Mwanjoka, alimuona atafiti kwenye askofu. Kama alivyofiti hapo, amefiti sawa sawa. Alijua huyu kwenye bishop atanifaa. Na wewe kuna kitu Mungu alifikiria ufanye. Hakufikiria nafasi hapo. Unamaliza oxygen ya wenzako bure. Mpaka kitu hivi viti vingepewa nafasi ya kujieleza, kuna watu visingewapokea. Maana kikikaliwa na yule mama, hainuki mtu mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada. Wakati viti vingine vikikaliwa, wakiita kwaya anainuka, anakwenda mbele, kiti kinapumzika. Baba Mtakatifu, kawimbo wako kawe karefu karefu, na kanapokuwa karefu mimi ndo napata pause kidogo. Baba wanatoa sadaka ya zaka. Wakati baba mchungaji kukuombea zaka, kiti kinacheza kinaomba Mungu ongeza, mfanye mtumishi wako awe na maombi marefu, maombi yaongezeke urefu, maana anapokuwa maombi marefu ndio kile kinapumzika zaidi. Baba mtie nguvu aendelee kuomba, Baba mwezeshe aendelee kuomba, mimi na roho ya maombi juu yake. Ndio nashangaa mchungaji anatiririka hapa. Bwana angalia mashamba mapozi, Bwana angalia mifugo, kumbe anaomba naye anaombewa. Naombea aendelee kuwa na maombi marefu ili tupate mapumziko. Lakini kuna vitu vinawaogopa watu hapa, akikaa hatoki mtu. Jioni ya leo iwe ni nafasi ya kwako. Jioni ya leo iwe ni nafasi ya kwako. Jioni ya leo iwe ni nafasi ya kwako. Roho Mtakatifu yuko hapa sasa, anahitaji kuleta uamsho, na uamsho ni Roho. Hakuna Roho, hakuna uamsho. Natamani jioni ya leo achilia moyo wako wazi, maana yuko tayari kuhudumia sasa. Sasa yuko tayari kutembea hapa, yuko tayari kujaza watu hapa, yuko tayari kuinua vipawa hapa, yuko tayari kuchochea vipawa hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa ili aachilie mafuta yatakayomfanya. Kuna waimbaji wako hapa hawajijui, kuna waombaji wako hapa, kuna wahubiri wazuri wako hapa, lakini hawajijui. Shida ni Roho. Na mimi nimetuma leo niko na unayo nafasi ya Jazwa ili Roho alete mwamsho kwako. Wewe ukakae kwenye nafasi yako sasa. Wewe ukakae kwenye nafasi ya kwako, ukakae. Na ninaamini kabisa kwamba kila mtu akikaa kwenye nafasi yake huko makanisani ni mlipuko. Naomba inuka sasa kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako sasa, mwana WWK. Hizi dakika 40 zimenitosha kabisa. Naomba uinuke na macho yako. Haleluya. Asante Yesu. Umesema wale wote unaowapenda unawakemea tena unawarudi. Tumekuja hapa Gilgal kwa ajili ya matengenezo. Tumekuja hapa tutoke wapi? Tumekuja hapa tutoke ni vyombo vya kukufaa wewe. Tumekuja hapa turudi nyumbani na afya. Tumekuja hapa Bwana, tunataka tutoke tukiwa sio wale. Tukawashe moto sio wa kawaida. Lakini Bwana haitawezekana, lazima Roho ashuke. Lakini Bwana haitawezekana, lazima Roho ashuke. Karibu Roho Mtakatifu jioni ya leo. Karibu Roho Mtakatifu. Mioyo imeshafunguka tayari. Yuko tayari. Amejiona udhaifu wake. Amejiona shida yake. Yuko tayari kabisa. Na ni Roho na kualika sasa. Roho na kutamani sasa. Roho na kuhitaji sasa. Ushuke katikati ya watu wako sasa. Hina makashuka. Hawira bushuka. Hindo rondoroboko ya babashika. Hindo na makana ya baseka. Haleluya. Tafadhali naomba chukua nafasi, watumishi wa Mungu wako hapa. Wataomba na wewe na mimi nitaomba na wewe. Bwana yuko tayari kufanya kitu kwako. Bwana yuko tayari kufanya jambo jioni ya leo. Bwana yuko tayari kuumba upya jioni ya leo. Roho wa uzima. Iriko sokonoroboko. Haleluya. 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 Wewe unapanda vipawa. Wewe unaweka huduma. Wewe unaweka vitu ndani. Hawa ni jeshi kubwa. Hawa ni jeshi la kutosha la kuleta mapinduzi kwenye jimbo la Mbeya Kaskazini. Hawa wakiinuka Bwana kama sauti ya mmoja, Mbeya Kaskazini sio ile tunayoifahamu, sio ile tunayoisikia leo. Inawezekana. Anza kuleta uamsho. Soko mara na la Roho Mtakatifu yuko hapa. Naomba na uliko kwenye kiti kule, sio kwamba uko salama, lakini naomba na wewe hapo ulipo, salenda mbele za Bwana. Anza kuangalia madhaifu yako, mwambie Bwana afanye hapa kwa kutamkia maneno. Naomba watatusaidia watumishi, bishop wetu yuko hapa, atatutamkia neno wakati wachungaji wengine tunasaidiana kuomba na watu hawa. Roho Mtakatifu sasa anza kupokea huyo roho, huyo roho, roho wa uzima, roho wa neema, roho wa baraka, roho wa uzima katika jina la Yesu aliye hai. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Yobo soko rabasaka. Haya, pokea, haya, pokea, haya, pokea, pokea.